Na tukiingia kwenye masuala ya siasa ni kwamba mgombea urais David Mwaure na mgombea wake mwenza Ruth Mucheru wa chama cha Agano wamekiri kushindwa kwenye uchaguzi wa urais. Haya yanajiri huku kura walizopata zikiwa chache mno zikilinganishwa na za wagombea wengine wa urais. Mwaure ametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani.
Mgombea urais David Mwaure amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais kutokana na idadi ndogo ya kura alizopata ikilinganishwa na wagombea wengine wa urais.
Dear Kenyans, we wish to concede defeat in the presidential elections in the Republic of Kenya of the year 2022, whose verification is ongoing at Bomas. This we are doing after seeing what our performance has been and after deep discussions with our teams in Bomas and consulting widely.
Mwaure aliipongeza tume ya IEBC akisema kuwa shughuli ya kupiga na kuthibitisha kura imekuwa na uwazi.
Also, as we concede, we wish to call on IEBC to be firm and steadfast and resolute on its task and mandate and announce the leading winner of the presidential election when that time, in their considered opinion, comes.
Hata hivyo, ametoa wito kwa wanasiasa kukoma kuvuruga shughuli ya kuthibitisha kura ili kuepusha kuwachochea wananchi. Ametoa wito kwa IEBC kusimama kidete katika jukumu lake la kumtangaza rais mteule wakati utakapowadia. Kadhalika aliwahimiza wananchi wadumishe amani wakati wa uchaguzi na baada ya matokeo kutangazwa.
Finally, also from Agano, we have conducted a campaign of peace. We are a man and a woman and men and women of peace. Keep that peace. This nation, there is hope for this nation. This nation has a future. This IBC, this election is gone now. We are just hurrying unless there is a rerun or a repeat. But there is a nation to take care of, and there is hope for this nation.
Wawili hao waliwashukuru waliowapigia kura, familia zao na kamati yao ya kampeni na kusema kuwa hawana masikitiko yoyote kwa kuamua kugombea urais.